Hamisa Juma Mmande, namba yangu 14. Nashukuru sana kwanza viongozi waliotukumbuka kutuletea kliniki hii, kwa sababu mimi kama mimi nilikuwa hadi nikikaa nalia sana. Mwanaume aliniingiza katika hili janga la madawa ya kulevya. Bahati mbaya mwanaume Mwenyezi Mungu akamchukua, akaniacha kwenye wakati mgumu sana. Isitoshe nikawa na watoto, nikawa nashindwa hadi kuwamiliki wanangu na wakimbia. Nashindwa kuwasaidia kwa sababu hela ninayopata nikiamka na shilingi 7,000 siwezi kukumbuka watoto kwenda kula, nakumbuka kwenda kuvuta nishibe na nivute ndo niende nikawatafutie watoto kula. Kwa kweli nashukuru methadone nilivyoingia mpaka sasa hivi afya yangu imerudi njema, na nyumbani nawakumbuka, wanaishi vizuri, na baada ya kujiona mimi naendelea vizuri, napita hadi mitaani kuhamasisha na wenzangu. Nashukuru wananisikiliza, wanafika nao hapa kuzingatia, wanafuata muda, hilo nalishukuru sana. Kutokana mraibu ni mtu mmoja mbishi na mgumu kuelewa, kwa hiyo kumweleza kwake ni kwa taratibu na kila yani usichoke. Yani kama mimi sichoki, kila napotoka hapa nawapitia kwenda kuwaeleza, kuwabembeleza. Kweli bado wapo wengi mtaani, lakini wao wanakwambia tutaenda kesho, kesho kutwa. Kwa hiyo kila siku mimi nawafuatilia, naamini Mwenyezi Mungu atawaongoza na watafika kwenye kituo.
Majina anaitwa Godbless Clemens Munisi, ni mat namba 0028. Tuko hapa kliniki ya methadoni. Tumeanza toka tarehe ya kwanza ambayo ilianzishwa tarehe 27 hiyo. Mtaani walikuwa wanapita watu kutuelimisha kuhusu methadoni, na sisi tukaja hapa ili kuweza kupata tiba ya methadoni. Toka nimekuja hapa kliniki, maendeleo yangu kwa sasa naona ni mazuri, kutokana na kwamba katika familia zetu tulikuwa hatukubaliki na jamii ilikuwa inatuona kabisa tumepotea, lakini kutokana na kwamba tumefika sasa hivi kwenye methadoni, sasa hivi kila kitu kinaonekana mabadiliko. Hata nilivyokuja hapa naamini afya yangu haikuwa hivi. Leo hii napata tiba, nimeanza na methadoni nikiwa nakunywa cc 30 na sasa hizi nimeshafika kwenye methadone ambayo ni cc 55. Kuna average ambao wote tunatamani kufika hapo ili kuwa na utimamu ambao tunasema ni utimamu ambao tuliupoteza mwanzoni. Kwa hiyo sasa hivi nahisi kwamba hata jamii ambayo inayozunguka pale nyumbani, familia yangu, naona wamepata mwitikio mkubwa sana kutokana na kwamba methadone ni tiba ambayo inatupeleka katika utimamu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuwepo na hichi kituo cha methadone, kwa sababu awali tulikuwa tunapotea, tulikuwa hatujui ni njia ipi sahihi ambayo tunaweza tukarudisha tena ambayo tulikuwa tunapotea. Lakini leo hii naona tumekuja hapa methadone, kila mmoja ambao namuona anakuja, kadri tunavyo siku zinavyoendelea kuwepo, tunavyoendelea kuja kupata tiba, basi na maendeleo yanakuwa yanaonekana. Kama mimi nilishapoteza kabisa mwelekeo katika jamii yangu, fursa katika familia yangu. Mimi na bachelor accountancy, lakini kutokana na kwamba nilikuwa nimejiingiza katika madawa ya kulevya, ni fursa nyingi ambazo nimezikosa. Lakini leo hii naona zile fursa ambazo nimezikosa zitarejea kutokana na kwamba naona utimamu unarudi, hata afya inarudi. Kwa hiyo nashukuru sana kuwepo na hii kliniki ya methadone kutokana na kwamba leo hii naweza nikasema ndio unaonipa ndo maisha yangu, kwamba kesho na kesho kutwa naamini kabisa Mungu akiendelea kunisaidia basi nitafikia kile kiwango ambacho nastahili, kwamba kuwa na utimamu ambao unatosheleza katika jamii.
Tulianza huduma hii tarehe 27 na mpaka hivi leo tunavyozungumza tumeweza kusajili wateja karibu 91 ambao miongoni mwao wasichana ni 7 na wavulana ni 84. Kwa hiyo tunaona ni hatua kubwa, lakini tumepata picha kwamba kweli kulikuwa na itikio kubwa sana la mradi huu katika mkoa wa Morogoro.
Tunajaribu kujiuliza kama ndani ya mwezi mmoja tumeweza kupata watu 91, tukikaa baada ya miezi mitatu tutakuwa tumesajili wateja wangapi? Kwa hiyo inatoa picha kamili tu kwamba katika jamii kwamba hitajiki la mradi huu katika mkoa wa Morogoro ulikuwa unahitajika kwa kiasi kikubwa sana. Labda niseme tu kwa hayo machache, tushukuru mshirikiano mkubwa tuliopata kutoka kwa wenzetu wa magereza. Wameonyesha shauku lakini hamasa kubwa ya kutoa msaada kwa vijana ambao walikuwa na changamoto ya uraibu wa dawa kulevya. Utaratibu uliopo ni kwamba kuna asasi ambazo tunafanya nazo kazi hapa kwenye kituo cha Kihonda. Zipo asasi mbili ambazo zimesajiliwa ambazo mkipata nafasi mtazitembelea, ambazo wao kazi yao kubwa ni kuingia mitaani kuwatafuta hao vijana, kuwapa elimu kabla ya kuwaleta hapa. Kwa hiyo wakishapata elimu, mara nyingi vipindi vinakuwa wiki moja mpaka wiki mbili. Wakishapata elimu ndo wanawaleta hapa, hapa ndo tunaanza usajili. Kwa hiyo hapo kuna utaratibu. Wanaanza usajiliwa kwa mtu wa record, wakitoka kwa record wanaenda kwa nurse, nurse wanafanya vipimo, wakitoka kwa nurse wanaenda kwa mshauri, wakitoka kwa mshauri wanaenda kwa daktari, baada ya daktari ndo wanaandikia dawa, wanaenda pharmacy pale kupata dawa ya methadone.
Sisi leo tumekuja hapa pamoja na kutekeleza majukumu yetu, lakini pia tumeambatana na wanahabari za mitandao. Sisi wote tunafahamu jinsi ambavyo sasa hivi tuko kwenye zama za kidigitali, jinsi ambavyo taarifa zinaenda kwa kasi sana kutumia teknolojia ya mitandao. Tuko katika semina ya wanahabari wa mitandao wa kidigitali katika mkoa wa Morogoro. Kwa nini mkoa wa Morogoro? Tumeona pamoja na kuanzishwa kituo hiki ambacho ni siku chache kimeanza, basi wananchi wa Morogoro wanatakiwa pia kufahamu kwamba kuna huduma hii inatolewa katika kituo hiki. Kwa hiyo kama tunavyojua kalamu, tunajua nguvu ya habari, nguvu ya mwanahabari. Kwa kutumia kalamu yake anaweza kuifikisha hii taarifa hata wale wasiofahamu wakajua kwanza kuna kituo, wakajua dawa za kulevya ni hatari. Kupitia nyinyi mnavyotoka hapa na kuambia wenzenu na kuwaona mabadiliko yenu, wakahamasika nao kushirikiana na serikali katika kupambana na tatizo la dawa za kulevya. Nyinyi pamoja na kujiangalia afya zenu, lakini pia mnaisaidia serikali kupambana na tatizo la dawa za kulevya, kwanza kwa kukubali tiba, pia kwa kuwahamasisha wenzenu ambao mnawaona wako kwenye tatizo ila hawajifahamu bado. Kwa hiyo ile kuwafanya wajifahamu na kuweza kukubaliana na hiyo hali, pia mnashiriki katika mapambano. Mabadiliko yenu, mtu aliyekuona kabla ukiwa uko kwenye matumizi na hata anayekuona sasa hivi leo hii anakuona ni mtu mwingine tofauti, anahamasika. Kwa hiyo niwashukuruni sana kwa hilo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.